Madam Secretary kwa hatua ambayo kaifikia anazidi kupenyeza uhatari wa maisha yake. Tayari ameshachokonoa maeneo nyeti na kifuatacho ni kibaya zaidi kwa upande wake. Sawa, ameshahamisha baadhi ya documents ikiwemo kitambulisho cha Kisinja, maana kwa kesi ambazo amezihifadhi akilini zinaweza kumshinda punde mambo yakija kuwa mazito. Ila binafsi naona hakuna usalama wa huu mkoba kwa mahali ambapo umewekwa kulingana na uoga ambao Loveness anao kwa Christina. Japo najua hakuna ambaye kauona mkoba huo, ila kuna wasaa Kisinja anaweza kutumia fursa ya urafiki wa Madam Secretary na Kendi kupenyeza taarifa za siri ili kufanya utafiti namna ya kulikwepa janga lao. Nina imani Tina amejuzwa juu ya ishu ya Madam Secretary na mpango mkakati ambao mzee Tina kaupanga ni hatari zaidi, na kwenye next episode kunaweza kukawa kama ifuatavyo. Moja, mawazo ya mzee Kelvin hayawezi kukubali kupoteza pesa kizembe na huku mipango yao ikiingia mkenge, kwa sababu mpaka sasa ameshastuliwa na ndoto moja matata ambayo imemjengea woga mzito. Muda huo nimenukuu jambo, mzee Kelvin alionyesha kutazama kwa kina sana glasi ya maziwa, sijui ni uji. Huyu mzee anazeeka vibaya akiwa anapenda uji. Anyway, mzee Kelvin aliitazama sana glasi ile iliyovunjika kwa umakini mzito na huenda kaondoka na kitu kwa head. So ukija kumtazama Baba Tina ameingiwa na wasiwasi mzito, huenda maluelue yale ambayo alikuwa akiona saa moja yakawa ni sahihi. Hivyo kabla hawajaitupa karata yao kwa Madam Secretary lazima waicheze vyema. Na hapo ndipo kutaibuka msako mkali kwa upande wa Madam na hatimaye maisha yake na yale maisha ya mama yake kuwa hatarini. And kabla sijaingia kwa nao bongo zaidi, naomba kunukuu jambo la kuwapongeza watu kadhaa ambao ni wanafamilia wa Kibox Media. Nianze na hili hapa. Siku zote huwa nakumbusha kuwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu, yani Biblia, sijajua upande wa Quran kinazungumzwa nini, ipo hivi. Biblia inasema ndoto ni bayana ya mambo au matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea hapo mbele kwenye maisha ya baadaye. Na ndoto hizo huwa zinagawanyika katika sehemu kuu tatu. Moja, kuna ndoto ya kutoka mwilini. Pili, kuna ndoto ya kutoka rohoni, na tatu, kuna ndoto ambayo inatoka kwenye mfumo wa fahamu ama ubongo. Na ndoto nyingi zitokazo rohoni hutimia na ndoto hizo hutambulika kama maono. Sasa hii ndoto ya mzee Tina sijui imetokea wapi, ila nadhani ni akilini mwake, kwa sababu kwa mujibu wa plani ambazo amezipanga, hivyo nina hakika lazima mwisho wao kiwarambe kama ndoto ambavyo imeonekana, ila sio kwa uhalisia wa bastola. Hapana, kuna mfumo ambao itakuwa nao. Nadhani leo nimekupa kitu cha ziada maishani mwako. Safi sana. Sasa naomba kuwapongeza wote mlio predict kwenye analysis iliyopita kuwa jambo lile ambalo tuliweza kuliona kama tukio la mauaji kwa upande wa Kisinja ilikuwa ni ndoto, na cha mtema kuni kilikuwa ni kizuri hicho. Natamani kitokee kwenye next episode huko mbele, I mean mambo yakiwa hivi Kisinja atajuta. Ila kuna wengine walisema huenda ndoto hiyo kaiota mzee Tina. Kuna wengine akasema hapana, atakuwa ni Madam Secretary na mawazo yake ndio anaota ndoto hiyo. Wengine wakasema hapana bana, sisi hatujui, inawezekana kuwa ni kweli. So each and everything kipo sawa. Haya, turudi kwenye movie. Jambo la pili kati ya yale ambayo yanamhusu Madam Secretary, tunafahamu kuwa madam huyu ana ushahidi wa mazungumzo yake na Kisinja juu ya mpango mkakati wa utapeli. Hivyo kifuatacho hapo baadaye katika mipango ambayo wameipanga, lazima wafanye jitihada waibe simu hiyo ili kutokomeza ushahidi. Yaani Kisinja pamoja na mzee wake na mama pamoja na Amina Christina, lazima kuna kitu atakifanya ili kuiba simu hiyo kwa sababu ina ushahidi namba 2. Labda kama Madam Secretary awe na yeye katumia akili zaidi, tuseme hivi, akili mtambuka, aweze kuhamisha ushahidi huo kwa kwenye simu na kumpatia mtu mwingine ama kuuhifadhi sehemu nyingine. Japo najiuliza dhumuni la Madam Secretary kumzukia Tina kwa mfumo wa kininja ninja ni lipi? Haoni kama anajiweka hatarini zaidi? Forget about that. Huku nyumbani Mama Kendi simuelewi kabisa kwa nini anasimama upande wa Tina na mabalaa yote ambayo yanafanyika anayaona. Hapa anapata mashaka mazito, huenda ni kweli anahusika na harakati za utapeli, hasa ukirefer back ile ndoto ya mzee Tina, Mama Kelvin hakuwepo au na yeye bastola ilimramba katika maono. I mean, anyway, kuna kitu kinapatikana katikati hapo. Ili uelewe zaidi lazima uwe na D2, na kama huna D2 basi uwe na A ya mathematics. Haya, Huku kwa Loveness, maskini ya Mungu tayari mambo ni wow. Ka fall in love kwa Kelvin mpaka anakosa usingizi. Akinywa maji anamwona Kelvin kwenye glasi, akiwa anafungua dawa anamwona Kelvin yupo kwenye kidonge. Ni full kumkumbuka tu. Haya, unajua wanawake ni viumbe ambao ukija kwa namna ya kuishi nao, kwa kumpatia true love, kwa wale ambao wameoa na wale waliopo kwenye mahusiano, hasa vijana wa kiume kama mimi, naomba kuzungumza nanyi pamoja na wa kike if possible. Kuna wakati huenda mwanamke akawa anaomba pesa nyingi ili akapige kasoda au atoke na marafiki zake out atafute furaha na moments za kumfariji, kwa sababu wewe humpatii true love. Pesa na mengine ni ziada kwa mwanamke. Wewe mpende na mpe muda wa kutosha, utaona hataomba hata pesa mpaka useme hey, mpenzi wangu au mke wangu, mbona siku hizi huombi pesa, imekuwaje? Au kuna mtu anakulaghai nini? So kama ikija ndoa kati ya Kelvin na Loveness, hakika watapendana mpaka tupate wivu, maana sio kwa kuba la Loveness. Mpatamu hapo. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kunielewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali. Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Niwe muwazi, Madam Secretary yupo kutupa mambo mawili huko mbele. Moja, kampuni kukombolewa kupitia yeye kama ataitumia akili yake vyema. Pili, kampuni kutaifishwa kupitia yeye kama hawezi kuitumia akili yake vyema. Muda huo ninayo furaha kuona Loveness kaanza kupona, mambo yapo good, na kwa sasa ana wafariji watatu, yani Kelvin, Kendi pamoja na baba Kelvin. Muda huo Kelvin kamtuliza Kendi mawazo. Hii nayo ni kubwa sana kwa sababu kamtia moyo na maneno ambayo amempatia sio ya kumvunja moyo wala kumchukia mama yake. Finally, hebu nijuze mtazamo wako upande wa Madam Secretary, haya ambayo anayachokoza mwisho wake upoje? Na kwa staili hii ya mama kumchukia Kendi na Loveness, unawaza nini hapo mbele? Drop comment yako, mimi nipo hapa kuipokea na kuweza kujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Bye.